Uzinduzi wa wiki ya kimataifa kuelekea mchezo wetu wa CAF Confederation Cup dhidi ya Bravos FC tarehe 27 pale Benjamin Mkapa, mchezo ambao ni wa muhimu sana. Atake atafungwa, asitake atafungwa. Bravos FC ya kutoka pale nchini Angola. Tunahitaji mchezo huo ili iwe ni chachu ya michezo mingine mitano ambayo itakuwa ibakia kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sisi, mimi Dr. Mohamed Hamisi, msemaji wa Simba VIPA, na wenzangu tuko hapa na semaji la CAF kuhakikisha kwamba tunawahabarisha umma, tunawaambia wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanunue tiketi kwa wingi ambayo inaanzia kima cha chini shilingi 5,000 mpaka shilingi 50,000 kwa VIPA, Platinum pamoja na Royal Platinum zinaendelea kuuzwa mpaka dakika hii kuhakikisha kwamba tunaujaza Benjamin William Mkapa na kila mmoja aweze kuwa ni sehemu ya ushuhuda kuiona Simba akifuata matokeo dhidi ya Bravos FC.
Wanasema wanataka break ya kwanza iwe ni nusu fainali. Mnaitazamaje hiyo?
Mimi break yangu ya kwanza sio nusu finali. Hiyo ni statement ya Mediari. Mimi kwa maoni yangu break ya kwanza ni finali. Na tuwe timu ya kwanza kufika finali Tanzania, timu ya kwanza kuchukua kombe, kufika finali na kulichukua kombe lenyewe hapa Tanzania. Manake tukifika finali la kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mpinzani yoyote, hakuna namna, Benjamin Mkapa lazima tupasue mtu. Whether tumeanzia Benjamin Mkapa au tumemalizia Benjamin Mkapa, manake tuwe timu ya kwanza barani Afrika, ukanda huu wa CECAFA, hasa Tanzania, tuchukue kombe la Afrika na tumpelekee Mama Samia pale Ikulu, iwe ni kumbukumbu ya milele.
Simba ya Dese Mukwala ishindwa kufika fainali.
Tunafika finali. Nimeangalia wapinzani wetu kwa group stage, tunawezekana tukaongoza group, lakini pili robo finali tukaingia kwa kishindo, tatu robo finali kwa nusu finali tukapata ushindi, tukaenda nusu finali. Lakini tukifika finali, ukiona Simba imefika nusu finali ya kombe la shirikisho, basi bila shaka tunachukua ubingwa huu wa CAF Confederation Cup kwa mara ya kwanza katika historia ya vilabu hapa Tanzania.
Kuna mtu ananiambia eti Simba mlipewa timu ambazo ni ndogo.
Si timu zetu kubwa. Alafu mwaka huu shirikisho ni kubwa zaidi ya ligi ya bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mwaka huu kombe la shirikisho ina mvuto mkubwa kwa sababu Simba Sports Club, kipenzi cha CAF, kipenzi cha FIFA, kipenzi cha Afrika, kipenzi cha wanasoka, kipenzi cha wadau wa mpira wa miguu barani Afrika, yupo kombe la shirikisho. Zamalek yupo shirikisho. Kwa hiyo mimi naamini mwaka huu mashindano ni mvuto mkubwa barani Afrika kwa sasa hivi. Sio CAF Champions League, ni CAF Confederation Cup, maana yake kombe la shirikisho, sababu Simba mnyama mkali, timu namba 6 barani Afrika kwa bora ipo pale shirikisho.
Mabadiliko chini ya Fadlu Davids umeona?
Wow, what a luck, what a moment, what a luck to have this coach. Fadlu Davids is one of the best coach we have in this country. Ni moja ya makocha bora sana barani Afrika ambao binafsi tumebahatika kuwa nao. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa na Fadlu Davids. Umeona progress jinsi ilivyo, mechi after mechi, kuna kitu naona kinaongezeka kwenye benchi la ufundi ya klabu ya Simba, kuna kitu naona kinaongezeka kwa wachezaji wa klabu ya Simba, kimfumo, kimbinu, tactical. Unaona kabisa huyu mwalimu ni mwalimu wa kwenda naye. Big yes, usajili wake ni usajili wa kiwango kikubwa na umefana. Sisi binafsi tunajivunia kuona mwalimu Fadlu. Tunaona hata wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, sasa wakipewa nafasi unaona kuna kitu fulani wanakionyesha kipya ambacho mwalimu Fadlu ameonyesha. Umeona Dakcha Sambi, mtoto wa maajabu, chini ya Benchika alikuwa hapati nafasi, chini ya Fadlu, mwalimu Fadlu Davids, unaona jinsi ambavyo anaonyesha maajabu. Akiingia work rate yake inakuwa ni kubwa sana. Lakini unaangalia wachezaji wengine kila Swalehe Karabaka, angalia kila Kibu Dennis, angalia rotation inayofanyika. Ni dhahiri kwamba ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza viwango vya wachezaji. Kwa hiyo mimi binafsi nishukuru kwamba tuna mwalimu mzuri, mwalimu bora, na ile our future is bright tunaanza kuiona kwa Fadlu Davids kuanzia hapo.
Mara nyingi Dokta, Simba mmekuwa mnafanya maajabu kwenye michuano ya kimataifa kwa namna ya kikosi chini ya mwalimu Fadlu Davids katika kombe la shirikisho msimu huu, unaona kuna maajabu makubwa ambayo mnaenda kuyafanya?
Wow, fantastic. Maajabu ni makubwa sana ambayo sisi msimu huu tunatarajia chini ya Fadlu Davids. Umeona walituambia tu qualify dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Lakini unaona mara baada ya Al Ahli Tripoli nchini Libya kumpiga bao za kutosha, leo kila mtu anajua kwamba Simba ni mnyama, ni timu ya aina gani. Binafsi niseme chini ya Fadlu Davids, mimi naiona Simba finali. Haya maneno nani Marikia Sports Lady utaniambia siku moja Dr. Mo ulisema, shika maneno yangu. Simba hii kituo cha mwisho ni fainali ya kombe la shirikisho, na ukiona tumeingia fainali, Dr. Mohamed Hamisi msemaji wa Simba VIP anakuambiaje? Ndio timu ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Tanzania tukiingia fainali.
Na CAF pia.
Yes, kwa binafsi ni kwamba sisi tuna uwezo wa kufika kule chini ya mbeba maono Fadlu Davids, mwalimu ambaye Ni modo, mwalimu ambaye hana majivuno, mwalimu ambaye ana weledi wa mpira, mwalimu ambaye ni mtu anayejua kazi yake. Mwalimu Fadlu Davids ni zaidi ya mwalimu, anapenda kufundisha. Akikaa chumbani anafundisha, akimaliza kura anafundisha, akisinzia anaanza kufundisha, muda mwingi anafundisha mpaka wachezaji wanakasirika. Yaani mwalimu amekuwa mwalimu wa kutoa homework kila wakati. Kwa hiyo ndio mwalimu ambaye tulikuwa tumemkosa, mwalimu wa design hiyo.